To behold, with your abundant favor.
Wingu jeusi la kisiasa kati ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga na wawakilishi wadi wa eneo hilo limetanda kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya wawakilishi wadi hao kutupilia mbali bajeti iliyowasilishwa na Waiguru katika bunge hilo kwa minajili ya kupata pesa ya kupambana na janga la korona, huku wawakilishi hao wakipunguza bajeti hiyo kwa asilimia kubwa mno.
Ukiangalia mbunge nyingi ya kukwangi na shinda ya bajeti, lakini hapa kwetu kunayo, kwa sababu hakuna siku tunakuwa na kikao ya gavana ya kuzungumzia bajeti. Halafu ikija bajeti nitapatia huyu kwa sababu anaimbanga wimbo yangu hata bila chorus, nitamnyima huyu kwa sababu kazi yake naye hata pigi mahesabu mahali atatokea. Nataka mtu ambaye anataka kuwa katika uongozi mwaka wa 2022.
Waiguru akipuzilia mapendekezo ya wawakilishi wadi hao akisema inachangia pakubwa kudorora katika hali ya halisi kupambana na janga la korona. Bunge la Kirinyaga vilevile imetupilia mbali bajeti ya shilingi milioni 90 ambayo Waiguru alikuwa ananuia kutumia kutengeneza viti katika ofisi yake.
Kuna vile utaniambia nipitishe bajeti ambayo iko na milioni 95 za kununua viti na meza. Wakati huu ninajua kwamba tuko na shida ya COVID-19 ambao tunastahili kuwa tumejipanga kama Kirinyaga County. Number 2, hakuna vile nitapitisha bajeti ya 95 million nikijua ya kwamba mabarabara zetu zinakaa vibaya.
Kaunti ya Kirinyaga hadi kufikia sasa haijarekodi kisa chochote cha maambukizi ya korona. Waiguru akijitetea vikali kuwa alinuia kutumia pesa hizo kujenga wadi ya wagonjwa wa COVID-19. Lennox Sengre, Runinga K24, saa 1.